Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi amesema serikali ya Kenya itaheshimu maamuzi ya mahakama kuhusu kupeleka polisi Haiti. VOA imewatembelea baadhi ya wakulima katika wilaya ya Jowhar, jimbo la Shabelle ya Kati huko Somalia. Wameeleza walivyokabiliana na hali mbaya ya hewa. Na katika michezo, mshindi wa mara saba wa Formula 1 Lewis Hamilton aripotiwa kuhamia Ferrari kutoka Mercedes ifikapo mwaka 2025. Haya ni matangazo ya Duniani Leo moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni matumaini yangu kwamba hujambo kabisa. Karibu katika matangazo haya. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kwamba katika mahojiano na Sauti ya Amerika VOA kuhusu masuala ya kitaifa na nje ya nchi, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi amesema Kenya itaheshimu mahakama katika suala la kupeleka maafisa wa usalama Haiti, na katika suala la uchumi wa Kenya watalazimika kuongeza juhudi zaidi. Mwenzangu Ubabi alifanya mahojiano na Waziri Musalia Mudavadi na alianza kwa kuuliza serikali ya Kenya inafanya nini katika kutimiza ahadi ilizotoa Kenya hasa kwenye gharama za maisha.
Itatuchukua muda karibu ya miaka 2 ama 3 ya hali ambayo itakuwa ngumu, ndio tuanze kupindua kabisa mambo ya kiuchumi. Na haya tulisema, na ndio kwa sababu tunalenga kupunguza mambo ya madeni. Yale madeni tulipata ni mazito zaidi, lakini sasa sisi tuko kwa serikali, ni lazima tulipe, kwa sababu serikali ambayo inaheshimika ni ile ambayo inashikilia obligations zake. Kwa hivyo hatuna budi lakini kulipa yale madeni. Lakini ni lazima pia tena tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba tunalipa vipi na hizo pesa zinatoka wapi. Na Huba, wacha nikwambie, katika ulimwengu serikali hutekeleza wajibu wake kwa njia mbili. Moja ni ya kukopa na ya pili ni ya kutoza ushuru na kupata mapato kutoka kwa hiyo nchi, kwa wafanyabiashara, kwa Wakenya wote.
Kwa hivyo Wakenya wataendelea kukaza kamba kama wanavyosema.
Watakaza kidogo, lakini kuna matumaini.
Lakini hili swala la kuilaumu utawala uliopita ambao Mheshimiwa Ruto alikuwepo ndani yake inakuwa vipi tena?
Unajua, sio kusema ati tuna laumu. Nimesema kwamba tumechukua ushukani, ni lazima tutaenda mbele, lakini ni lazima tueleze Wakenya kwamba tulipata nini. Hatuwezi tukaficha. Tumepata shimo kubwa la madeni ama shida kubwa ya madeni. Ni lazima tuambie kwamba pesa zenu wakati tunatoza ushuru pia ni lazima tulipe haya madeni.
Mheshimiwa, tuende mbele tuzungumzie swala hili la Haiti ambapo taifa la Kenya lilijitolea kupeleka vikosi vya usalama katika taifa la Haiti kusaidia kurejesha amani katika taifa hilo ambalo limekumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Na katika Kenya kujitolea mliungwa mkono na Umoja wa Kimataifa. Lakini kwa upande mwingine nyumbani mahakama inasema kwamba imekwenda kinyume cha sheria. Mnafanya vipi kama serikali kuhakikisha kwamba mnaheshimu uamuzi wa mahakama, lakini vile vile kumbuka taifa la Kenya pia na majukumu yake katika Umoja wa Mataifa?
Na ni kwa nini wakachagua Kenya iwe lead nation? Ni kwa sababu tumehusika na peace efforts, mambo ya usalama katika sehemu zingine. Na hii ni credit kubwa kwa askari wetu ama disciplined forces za Kenya, kuonyesha kwamba zinaheshimika mpaka zinachukuliwa kuwa kama lead entities katika shughuli mbalimbali under the UN umbrella. Sasa wakati wa kutekeleza, Mkenya akakimbia kotini akasema hataki jambo hili liendelee, na koti imeamua tutaheshimu uamuzi wa koti, lakini pia serikali inaangalia mbinu za kuweka rufani.
Je, tuna uwezo wa kuweka amani katika taifa hilo ambayo mataifa mengine yameshindwa?
Hatukuulizwa kama Kenya kwamba tuende kuweka kile wanaita occupation force ama nini. Hii ni kusaidia disciplined forces za huko ama police ili Wakati tunawasaidia pia tunawasaidia kwa mambo ya training na capacity building kuhakikisha kwamba watakuwa na uwezo wa kupambana na majambazi wao wenyewe hapo baadaye.
Katika taifa la Sudan, Kenya pia vile vile imejitolea katika kusaidia kuleta amani. Lakini kuna madai kwamba katika kumkaribisha Dagalo kumeonekana kwamba Kenya inaegemea upande mmoja. Je, mnafanya nini kama serikali kuhakikisha kwamba kumekuwa na ile uwazi katika pande zote mbili ili upande mmoja hasa ule wa Burhan usione kwamba Kenya unamwegemea upande wa Dagalo?
Tumekuwa na mkutano wa IGAD Kampala. Mimi nilikuwa pale. Pia Burhan alikuwa ameambiwa aje, Meriti akaonekana, lakini Burhan hakufika. Je, mbona mabalozi wa hizo nchi zingine za IGAD hawakuitwa? Lakini sasa tukaona Sudan inasema inataka ijiondoe kwa mrengo wa IGAD. Kwa hivyo si ukweli kusema kwamba Kenya inapendelea upande mmoja, kwa sababu Kenya imezungumza ikiwa kwa mrengo wa IGAD.
Kuna fununu kwamba Mheshimiwa Ruto anaweza kufanya handshake na Bwana Raila. Kuna ukweli wowote?
Mimi nimekaa na tumekutana na wao katika mikutano kadhaa. Kwa hivyo wakikutana isishangaze Wakenya. Mimi ningependa kuona wakati tumemaliza kura, wale ambao walikuwa wakipingana kwa hiyo election wawe watu ambao wanaweza zungumza pamoja. Hii ndio Kenya tunataka tujenge. Hatutaki kujenga Kenya ambayo baada ya uchaguzi watu wanakuwa na uhasama, uadui unaingia, wanasema ati usiongee na yule ama huyu, kwa sababu tutapoteza wakati.
Ni mahojiano yake waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi na mwenzangu Hubbah Abdi hapa Washington DC, na unaweza kuyapata kwa urefu zaidi katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile katika matangazo yetu ya redio. Asante sana. Naam, tunaelekea katika taarifa nyingine. Mwaka jana wakulima wa Somalia waliokabiliwa na matukio mawili ya kipekee kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, ukame na mafuriko. Mwandishi wa habari wa Sauti ya Amerika Jamal Ahmed aliwatembelea baadhi ya wakulima katika wilaya ya Jowhar, jimbo la Shabelle ya Kati, ambao walielezea jinsi walivyokabiliana na hali hiyo ambayo ilikuwa ni mbaya sana ya hali ya hewa. Idi Ligongo anasimulia ripoti yake.
Katika kijiji cha Kilundi katika eneo la kati la Shabelle, takriban kilomita 90 kaskazini mwa mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, mkulima Ismail Hassan ni miongoni mwa wengi ambao wanasema wametaabika na makali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Caqabadaha aan la kulmay waxaa ka mid ah yani xilliga marka la gaaro xilligii dalaga ah la beero, yani in la waayo mararka qaar biyihii, yani oo ay dhacdo abaar ba'an oo biyihii webigii laga waraabi lahaa la waayo.
Huwezi kupata faida kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ukiwa tayari kulima, unaweza kukosa maji kwa ajili ya mbegu sababu ya ukame, ama maji yaliyokithiri yanaweza kuvunja kingo za mito wakati wa mvua kali na kuleta changamoto.
Waxaa kaloo caqabada ayadana saas ay yani fasalkaas ku go'o dalagii aan meesha ku abuuray inaan ku waayo ama sidii la rabo uu bixi waayo.
Wakulima wengine wamelazimishwa kuhamia katika wilaya ya Jowhar ambapo wanasema maji kidogo na yaliyokithiri yamewafanya kukimbia mashamba yao mara mbili. Mmoja kati ya wakulima hao ni Mudei Osman.
Ninka baxna waa dan.
Mavuno yetu yameathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
Beerahana haddii uu dayn waa inay ka tagno isna sidii oo kale waa tegina maxaa waa cirmahay meel abaar oo tahay ma la joogi karaa?
Tunakabiliana na mafuriko na ukame kila mwaka. Wakati mafuriko yakitokea, ni lazima tuhame, na hali kadhalika tunabidi kuhama wakati wa majira ya ukame.
Maya, waa biyahana haddii ku fasahaadana lama joogi karo.
Wanasema ukulima wao umeathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanakabiliwa na mafuriko na ukame kila mwaka. Maji yakijaa lazima wahame, sawa na inavyotokea wakati wa ukame. Mkulima mwingine Jamalo Ahmed Safar pia anasema ukame umeathiri ukulima katika eneo hilo.
Kwa miaka 4 iliyopita tumekabiliwa na ukame mfululizo na kila wakati tumeona mazao yetu na mito ikikauka.
Mvua kali na mafuriko yameathiri maisha ya watu milioni 1.2 mwaka jana kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kufuatia miaka kadhaa ya ukame uliosababisha kufikia karibu na kiwango cha baa la njaa. Watetezi wanasema hali mbaya ya hewa inasababisha ukosefu wa chakula katika nchi.
In Somalia, we need real change.
Tunahitaji mabadiliko ya dhati na hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri nchi nzima, Hasa kwa wakulima na sekta nyinginezo.
For the farmers and for all other sectors.
Wanasema kipindi kirefu cha kutokuwa na uzalishaji wa chakula na athari za hali mbaya ya hewa zimekuwa za kawaida kwa sasa.
Na tuangalie habari nyingine. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kwa kauli moja kuongeza euro bilioni 50 za msaada kwa ajili ya Ukraine. Mwenyekiti wa mkutano amesema kushinda upinzani wa wiki kadhaa kutoka Hungary. Tangazo limekuja licha ya upinzani kutoka Hungary mwezi Disemba na katika siku kadhaa kuelekea mkutano leo mjini Brussels. Karibu miaka miwili baada ya rais wa Russia Vladimir Putin kuivamia Ukraine, vita vimesababisha hali mbaya na wa Ukraine wana shida kubwa ya msaada wa kifedha. Na wakulima wamewasha moto nje ya jengo la bunge la Ulaya mjini Brussels leo kama sehemu ya maandamano yanayoendelea kufuatia gharama kubwa, kanuni na ukiritimba. Malalamiko yalipangwa kusikilizwa na viongozi wa AU katika mkutano huo baadaye hivi leo kwenye eneo tofauti ambako maandamano yanafanyika. Waandamanaji waliwasha moto kwenye lundo la nyasi huku maafisa wa zimamoto walijaribu kuzima. Hiyo ni baada ya wakulima kuingia katika mji mkuu wa Ubelgiji wakiwa na matrekta makubwa nyakati za asubuhi, ikiwa ni kilele cha wiki kadhaa za maandamano kuzunguka umoja huo. Hata wakati ambapo mkutano wa EU ulitakiwa kuzingatia zaidi kutoka msaada wa kifedha kwa Ukraine kwa vita vyake dhidi ya uvamizi wa Russia, wakulima walitaka kuingiza ajenda isiyo rasmi kwa viongozi 27 wa umoja huo. Unaendelea kuangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka Washington DC. Maandamano yamezuka Haiti katika mji mkuu Port-au-Prince Jumatano, wakati watu wakipinga serikali ya Waziri Mkuu Ariel Henry wakitaka mengi zaidi kufanyika kuzuia wimbi la ghasia ambazo zimekosesha makazi mamia ya wakazi. Vizuizi vilichomwa na watu waliandamana mitaani nchini Haiti ambayo inakabiliwa na mzozo mbaya kati ya muungano wa magenge yenye silaha ambayo yanadhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu na kupanua eneo lao hadi vijijini na kuleta unyanyasaji wa kingono, uporaji na mauaji holela. Utekaji umeongezeka mara mbili zaidi kutoka 2022 karibu kufikia 2500 wakati magenge yakilenga watu katika njia ya usafiri kudai fidia kubwa kutoka kwa marafiki zao na ndugu zao. Mawaziri wa afya kutoka jumuiya ya SADC wametupilia mbali pendekezo la kutangaza ugonjwa wa kipindupindu kuwa ni dharura ya umma katika eneo. Sylvia Masebo, mwenyekiti wa bodi ya CDC, amesema kila nchi iamue yenyewe kutangaza mlipuko wa kipindupindu kama dharura ya kiafya au la. Akizungumza wakati wa kikao kisicho cha kawaida cha CDC huko Addis Ababa, Ethiopia, Masebo ambaye pia ni waziri wa afya wa Zambia ametoa wito kwa wajumbe kuchukua hatua kuzuia kusambaa kwa mlipuko wa ugonjwa huo. Amesema mlipuko huo umeathiri takriban nchi 15 wanachama wa SADC. Zambia ni miongoni mwa nchi zinazopambana na mlipuko wa ugonjwa huo kwa miongo kadhaa sasa, kukiwa na takriban vifo 600 na zaidi ya kesi 16,000 zilizoripotiwa tangu Oktoba mwaka jana. Na hivi sasa basi tuelekee chumba chetu cha habari moja kwa moja. Kumradhi, tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako. Baadaye kidogo tutaelekea katika chumba chetu cha habari ili tukupashe leo yanayojiri ulimwenguni, lakini vile vile siku ya leo ni siku ya Alhamisi, tutakuwa na taarifa za burudani. Si mwingine studioni vileo atakayekuletea taarifa hii ni Mkamiti Kibayasi, na Sunday Shomari atatupa taarifa za michezo. Usitoke kando ya televisheni yako, tutarudi punde tu.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tuelekee katika chumba chetu cha habari kupata mengineyo ulimwenguni. Na mpisha mwenzangu Babdi.
Na Maria, muungano umewataka wafanyikazi wa usalama katika viwanja vingi vya ndege vya Ujerumani kufanya mgomo wa siku moja huku wakiongeza shinikizo kwa waajiri katika mzozo wa malipo. Watu walisubiri huko Düsseldorf kwa habari za safari zao za ndege, lakini safari zilizositishwa mara nyingi zilionekana kwenye skrini ya kuondoka. Muungano wa Verdi ulitangaza mgomo huo siku ya Jumanne. Mgomo huo utaathiri uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi nchini Ujerumani, ikiwemo Frankfurt pamoja na Hamburg, Bremen, Hanover, Berlin, Cologne, Dusseldorf, Leipzig, Dresden, Erfurt na Stuttgart. Uwanja wa ndege wa Munich, wa pili kwa shughuli nyingi nchini Ujerumani, haujaathirika. Mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya jengo la Umoja wa Mataifa mjini Bangkok leo Alhamisi kwa maadhimisho ya mwaka wa tatu wa siku ambayo vifaru viliingia na kukamata madaraka kutoka kwa serikali iliyochaguliwa huko Myanmar. Waandamanaji walibeba picha za kiongozi aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi na mabango kuupinga utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Walipiga kelele kuhusu kuunga mkono demokrasia na kutaka kuachiliwa kwa Suu Kyi ambaye hivi sasa anatumika adhabu mchanganyiko ya miaka 27 katika gereza kuu la Naypyidaw baada ya kile ambacho kilionekana kwa kiasi hakina nguvu isipokuwa mashtaka yenye ushawishi wa kisiasa. Polisi wa Thailand waliangalia wakiwa pembeni, lakini hawakufanya chochote kuzuia maandamano yaliyoandaliwa vyema. Wapiganaji wapya wa Kihuthi na wanachama wengine walishiriki gwaride mjini Sanaa leo Alhamisi kuonyesha silaha zao na kurejea uungwaji mkono wao kwa Wapalestina huko Gaza. Maelfu ya raia wa Yemen wako tayari kwenda Palestina kuwaunga mkono kaka zao huko eneo la Gaza kupambana na ukaliaji mabavu wa Israeli. Kinukuu anasema, sisi tuko tayari kwa tukio lolote, kulingana na afisa huyo wa Kihuthi Khalid Al-Madani. Wahuthi ambao wanadhibiti sehemu zenye umaarufu mkubwa nchini Yemen wamekuwa wakishambulia meli ndani na kuzunguka bahari ya Sham, wakisema wanafanya hivyo kuonyesha mshikamano kwa Wapalestina katika vita vya Gaza. Marekani na Uingereza wameanzisha mashambulizi kwenye malengo ya Wahuthi huko Yemen na kulirejesha kundi hilo kwenye orodha ya makundi ya kigaidi, wakati mivutano kutokana na vita vya Israel na Hamas ikiendelea kote katika eneo hilo. Kampuni ya Apple inapanga kubandika mapato yake ya robo mwaka leo Alhamisi baada ya kufungwa kwa soko. Mauzo yake ya simu ya iPhone huenda yalipanda kwa 3% katika kipindi muhimu cha sikukuu, ikiwa ni ukuaji mzuri katika kipindi cha mara tano, lakini wachambuzi wanatarajia mwaka utakuwa mgumu kwa kampuni hiyo nchini China ambako inakabiliwa na kanuni kali na kuibuka kwa upinzani mkali kutoka kwa Huawei. Wall Street inatarajia kuwa simu ya iPhone 15 ya kampuni hiyo kupata ushindani mkali sana kutoka kwa simu mpya Galaxy S24 ya Samsung ambayo imejaa huduma za akili bandia na simu ya Huawei ambayo imeongezwa nguvu na chip iliyotengenezwa nchini China. Uzalishaji wa AI huenda ukawa ni kiini cha kuamua nani anabeba taji la kampuni kubwa sana mwaka huu duniani. Microsoft inazidi kuwa mbele ya Apple katika shughuli chache za kibiashara ikiwa na hesabu ya dola trilioni 3, na wachambuzi wanatarajia itaimarisha hilo mara tu itakapouza bidhaa nyingi zaidi za AI. Huku hisa za Apple zikiwa zimepanda kwa takriban 50% mwaka jana, bado walikuwa wamepata mafanikio machache katika hisa miongoni mwa kile kinachoitwa Magnificent Seven. Ni hayo tu Maria, kutoka chumba cha habari. Narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Haya mtazamaji, ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Si mwingine studioni ni Sunday Shomari, niko naye hapa kwa ajili ya kukupa yale yanayoendelea viwanjani.
Sande, nikupishe.
Bila shaka asante sana Mary Mgawe. Basi kwenye kona hii ya michezo tuanze naye mchezaji Lionel Messi na timu yake ya Inter Miami watamenyana na Al Nassr katika kombe la msimu wa Riyadh hii leo Alhamisi, lakini Ronaldo atalazimika kutazama akiwa nje ya uwanja. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 anaugulia maumivu ya misuli na bado hayuko sawa kuweza kurejea uwanjani kwa upande wa timu yake ya ligi ya Saudi Arabia, kwa mujibu wa meneja wake Luis Castro. Habari hizo zitakuwa pigo kubwa kwa mashabiki ambao walikuwa wakitarajia kuwaona nyota hao wawili wakichuana tena katika hatua ya hivi karibuni ya ushindani wao. Pia inawezekana kabisa kwamba mechi hiyo ingekuwa mchezo wao wa mwisho kwa kutanisha. Ronaldo hivi sasa ana umri wa miaka 39 mwezi huu wa Februari, ingawa amesema anaweza kuendelea kucheza hadi miaka 40, huku Messi akisherehekea miaka 37 mwezi Julai. Pia kumekuwa na uvumi kwamba Messi ataondoka Miami mkataba wake utakaomalizika mwaka 2025 na kurejea Argentina kwenye klabu yake ya utotoni ya Newell's Old Boys. Basi tukitoka huko tuelekee katika mpira wa ligi, mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA. Mchezaji Kevin Durant alipachika pointi 33 aliporejea Brooklyn akiongoza Phoenix Suns kushinda kwa jumla ya pointi 136 kwa 120 dhidi ya New Jersey Nets Jumatano usiku. Durant aliongeza asisti 8 katika mchezo wake wa kwanza huko Brooklyn tangu alipohamia Phoenix karibu mwaka mmoja uliopita. Alipata mapokezi ya aina tofauti mapema kabla ya kusaidia timu na kuinua washabiki kwa kupachika pointi 11 katika kota ya tatu, wakati Suns walipowazamisha Nets kwa pointi 42 kwa 26 baada ya kuongoza kwa pointi 3 tu wakati wa mapumziko. Kurudi kwa Durant kulifanya mchezo huo wamo katika TV ya kitaifa, lakini haikuwa na ushindani mkali kwenye kipindi cha pili. Suns wakiwa na Durant, Devin Booker na Bradley Beal wanajaribu kujenga timu ya kushindania taji la ubingwa wa NBA, wakati New Jersey Nets ambao si muda mrefu uliopita walikuwa wachezaji wao watatu wakubwa akiwamo Durant, Kyrie Irving na James Harden wana rekodi ya pointi 19 kwa 28 na wametolewa nje ya michezo ya mtoano, yani playoffs hapa Marekani. Na kwingineko, mwanasoka wa zamani Didier Drogba, mmoja wa majina makubwa katika kandanda ulimwenguni katika miongo miwili iliyopita, na mshirika wake Gabriel Lemaire watakuwa wamiliki wapya wa timu katika mashindano ya dunia ya UIMEI. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Ivory Coast ambaye alishinda mataji manne ya Premier League, manne ya kombe la FA na UEFA Champions League akiwa na Chelsea kati ya mwaka 2004 na 2015, na ambaye pia aliwahi kuzichezea timu za Marseille, Galatasaray, Shanghai Shenhua na Montreal Impact, ataingiza timu yake iitwayo Team Drogba chini ya bendera ya Ivory Coast kwa msimu wa uzinduzi wa mashindano ya kwanza ulimwengu ya mbio za boti za umeme inayoendelea baadaye mwaka huu. Drogba ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Ivory Coast akiwa na mabao 65 katika mechi 104. Alishiriki katika kombe la dunia mara tatu, 2006, 2010 na 2014, na kombe la mataifa ya Afrika mara mbili, 2006 na 2012. Hivyo basi anajiandaa hivi sasa. Naye bingwa mara saba wa dunia wa Formula 1 Lewis Hamilton kwa mshangao amehusishwa na kuhamia Ferrari kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025. Ripoti katika vyombo vya habari vya Italia na vyombo vya habari vya Uingereza ikiwa ni pamoja na BBC Sport na Sky Sports News zinapendekeza kuwa dereva huyo wa Uingereza anaweza kuondoka Mercedes mwishoni mwa michuano ijayo. Hamilton mwenye umri wa miaka 39 amekuwapo kwenye timu ya Mercedes tangu mwaka 2013 na alitia saini ya kandarasi na timu hiyo mwaka jana. Mkataba huo unaonekana kumaliza uvumi juu ya hatma ya Hamilton ambayo inaweza kumfanya akae hadi mwisho wa huduma yake ya udereva, lakini uvumi unamhusisha na Ferrari umeibuka tena. Timu hiyo ya Italia inaweza kuwa na nafasi ya ajira kwa mwaka 2025 huku kandarasi ya Carlos Sainz ikitarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Dereva mwingine wa Ferrari Charles Leclerc hivi karibuni alikubali mkataba mpya wa muda mrefu. Ni hayo tu basi, Mary, kutoka kona hii ya michezo, nirudi kwako uendelee na mengine.
Naam, naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa basi namrejesha namleta kwako Mkamiti Kibayasi apate kutuarifu taarifa za burudani ili kutujuza zaidi. Kumradhi, sasa namleta Mkamiti Kibayasi apate kukuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa burudani.
Reggae is the people music. People coming together.
You know you're a superstar.
I'm a superstar.
Kingsley Ben Adia na Lashana Lynch walitembea kwenye zulia jekundu au red carpet katika usiku uliokuwa na baridi kali mno huko London wiki hii pamoja na Ziggy na Rohan Marley kwa ajili ya onyesho la kwanza la filamu yao mpya Bob Marley, yani One Love. Filamu hiyo basi ambayo imetayarishwa na kampuni ya Brad Pitt ya Plan B Entertainment inampa nafasi Ben Adia kuigiza kama nyota huyo wa rege na Lynch kama mke wake Rita. Inaonyesha safari ya muziki wake na ujumbe wake wa upendo na umoja.
Ninamaanisha kwangu ilinifanya kufikiria juu ya kile baba yangu, kile baba yetu alikipitia kihisia ambacho hakikuonyeshwa huko nje na hakikuonekana kwenye picha au kwenye mahojiano, lakini kilinifanya kufikiri juu ya kile alichopitia kama mwanadamu.
Licha ya zaidi ya vitabu 500 kuandikwa kuhusu Marley ambaye alifariki mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 36, bado kulikuwa na mengi ya kujifunza kuhusu nyota huyo wa muziki kwa waigizaji pamoja na wafanyakazi. Waandishi walioandika nyimbo za Your Song, Tiny Dancer na Rocket Man wataongeza tuzo kwenye makabati yao yaliyojaa tuzo baadaye mwaka huu, wakati Elton John na Bernie Taupin watakapotunukiwa tuzo ya Gershwin. Maktaba ya Congress imesema kwamba mtunzi na mwimbaji John na mwandishi wa nyimbo Taupin watapokea tuzo ya Gershwin kwa wimbo maarufu ulioitwa na taasisi hiyo mojawapo ulioandikwa na waandishi wawili bora wa wakati huo. Watakabidhiwa zawadi katika tamasha la heshima la nyota hapa mjini Washington DC hapo Machi 20. PBS itarusha baadhi ya matukio hayo April 8 mwaka huu. Basi usikose.
In the court today.
We're gonna find out. I have absolutely no idea.
Mshawishi wa kwenye mitandao Andrew Tate na kaka yake Tristan walifika wiki hii katika mahakama ya rufaa mjini Bucharest kupinga uamuzi wa awali wa mahakama wa kuongeza kwa siku 60 hatua za mahakama zilizowekwa dhidi yao, ambapo ina maana kwamba hawawezi kuondoka nchini. Mahakama bado haijatoa uamuzi kuhusu rufaa yao. Rufaa ya ndugu hao wawili inajiri zaidi ya mwaka mmoja baada ya kukamatwa karibu na Bucharest pamoja na wanawake wa Kiromania kwa tuhuma za biashara haramu ya usafirishaji binadamu na kuunda genge la wahalifu ili kuwanyanyasa kingono wanawake. Waendesha mashtaka wa Romania waliwafungulia mashtaka wote wanne mwezi Juni mwaka jana, na wote basi wamekana mashtaka dhidi yao.
Ni hayo leo, tuonane tena kesho panapo majaliwa.